Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho na Frank Masai, na hii ni sehemu ya 11. Director Owen ndo niliye nyuma ya mic wakati huu nikiendelea kusababisha, lakini kazi hii sijapewa na mwingine isipokuwa Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ndo waandaaji, lakini pia wanahusika na kusambaza simulizi hii. Imekufikia wewe ni kwa hisani yao. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 10 ni wakati Lisa alikuwa akimuhoji mama yule mke wa Mofo kwa ajili ya kupata siri juu ya kifo cha mume wake ambaye gari yake ndio ilitumika siku ile katika ushambulizi wa nyumba ya Moba. Lakini kabla hajamalizia kutoa siri hiyo aliweza kupigwa risasi na hata kuanguka ndani ya chumba kile ambacho walikuwa wawili tu. Nilikuwaje? Hii ni sehemu ya 11, tunaendelea na simulizi yetu. Yote hayo ilitokea saa 2 usiku kwa bastola ambayo imefungwa kifaa cha kuzuia mlio wa risasi ikamtoa uhai mke wa Mofo. Lisa akatazama huku na huko, lakini hakuona chanzo cha risasi ile. Akajaribu kwenda dirishani, ndipo alipoona dirisha limefunguliwa kidogo. Yeye akafungua lote, kisha akapita hapo, kwa sababu kulikuwa hakuna kizuizi kikubwa cha yeye kutopita. Alipotoka akakutana na teke zito la uso. Hajakaa sawa kiakili, akakutana tena na ngumi ya uso iliyomrudisha nyuma zaidi kimawazo. Hadi anakuja kutulia na kukaa sawa, tayari alishapokea kipigo cha maana kutoka kwa mtu ambaye hakumuona. Alisikia vishindo vya kukimbia, ndipo naye akajaribu kukimbia. Wakati huo lile eneo la nyuma kulikuwa hamna watu. Katika kukimbia akamwona mtu yule akimalizia kuruka geti kubwa la nyumba ile. Hapo ndipo Lisa alipogundua alikuwa hapambani na kinyangala mafuta bali chatu mwenyewe. Naye akajitahidi kuruka na kutua nje, akakuta mtu wake anahangaika kuwasha pikipiki aliyokuja nayo. Huo ndo ukawa upenyo pekee wa Lisa kujitambulisha katika nyanja za mapigano. Teke zito la kifuani lilimkuta yule mtu na kumrusha nyuma ya pikipiki ile. Kabla hajanyanyuka, Lisa akateleza chini chini na kumkung'uta teke lingine la uso. Adui wa Lisa akadhani ataishia hapo, kumbe mwenzake ndio kwanza anaanza. Sarakasi mbili za kujibetua kwenda nyuma zikapigwa na Lisa, kisha akamaliza kwa kujitupa kwenye tumbo la adui yule. Hapo alisikia sauti kali ikitoka kwenye kinywa cha mtu yule. Hey, kumbe ni mwanamke. Lisa akajikuta akilopoka baada ya sauti ile. Kwa mavazi ya kininja aliyovaa mtu yule ni ngumu kujua ana jinsia gani. Baada ya kipigo akajitambulisha kwa mlio wa kike. Lisa akajisahau kidogo, na huo ndo ulikuwa wasaa wa yule adui kupitisha miguu yake shingoni mwa Lisa na kisha akamkaba kwa nguvu bila kumwachia. Lisa alipojaribu kufurukuta hakuchomoka, na badala yake roba ikawa inazidi kumbana hadi akasaliti amri kwa kuzimia pale pale. Hapo yule mwanamke ninja akawahi pikipiki yake na kuipa kiki ya nguvu, nayo ikakubali sheria. Mwendo wa ajabu ukachukua nafasi yake baada ya kuwaka. Akaondoka eneo hilo huku akimwacha Lisa hana fahamu. Lisa, Lisa, Lisa! Sauti ya mwangu ilisikika kwenye kichwa cha Lisa akijaribu kuyafumbua macho na kuona nani anamuita. Ilikuwa ngumu kwake kurudiwa na fikra zake, lakini alijitahidi na kufanikiwa kufungua milango ya fahamu. Sura za rafiki au wafanyakazi wenzake aliziona zikiwa zinamtazama. Akatulia dakika kama 3, kisha akafyonza baada ya kukumbuka tukio zima lililotokea nyumbani kwa mzee Mofo. Mbwa yule ni kweli hayupo peke yake. Leo nimepambana na mwanamke mwingine, Lisa aliongea huku akinyanyuka kwenye kitanda ambacho alikuwa kalazwa. Ni katika nyumba ile ya kivuli ndipo aliporudishwa tena.
Vipi hali yako lakini? Malocha alimuuliza Lisa. Nitakuwa vizuri. Martina yuko wapi? Lisa akamkumbuka mwanaye. Yupo chumba cha mapumziko kalala, akajibiwa. Kwani saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 4 hii. Oh Mungu wangu, sijui mume wangu atakuwaje. Usijali, tumeshampa taarifa kuwa upo kwetu, tutarudi kesho. Lisa akapumua pumzi ya ahueni, kisha akatulia kitandani na kuanza kusimulia mkasa mzima ambao ulitokea. Da, hawa watu si watu wa kuchezea kabisa. Wapo vema kila idara. Hapa cha msingi ni kujitahidi kucheza na silaha. Muba alitoa ushauri kabla hawajamwacha Lisa peke yake mule chumbani. Sasa kama ulivyoona, tumepoteza chanzo kingine. Hapa tumebaki na hicho kibanio tu. Tumejaribu kufuatilia vinapotoka, tumegundua ni Malaysia. Na huko inabidi uende peke yako Muba. Malocha alikuwa akimpa mchakato mwingine wa kufanya Muba. Mkuu, kwa nini tusimwambie ukweli Lisa ilishirikiana kupambana? Wajua siwezi peke yangu, tumwambie tu ukweli. Muba alitoa ushauri ambao Malocha alinamisha kichwa chake chini kabla hajatoa maamuzi. Wajua ni ngumu sana, halafu maisha ya Lisa tutaweka matatani zaidi. Malocha akatoa jibu. Lakini hata hivyo siku akijua tayari maisha yake yatakuwa hatarini. Muba aliweka neno ambalo nalo halikuwa baya. Okay, tutamwambia lakini sio leo wala kesho. Hiyo ni kwa usalama wa mwanae zaidi. Malocha aliongea. Kwa hiyo mtoto naye ana nini? Mtoto wao alafu amdhuru? Muba akapatwa na mshangao. Malocha akamsogelea Muba pale alipo kisha akaanza kumgonga-gonga bega. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Tuyache hayo, nishatoa neno na litimizwe. Utaenda Malaysia. Malocha akamaliza. Sitaenda kama huwezi kumwambia Lisa ukweli. Lisa yapaswa aambie ukweli. Muba alimfuata mkuu wake na kumwambia maneno hayo kwa msisitizo. Mnataka kunificha nini? Lisa akatokea na kuwauliza Malocha na Muba huku akiwaangalia kwa zamu. Mnataka kunifanya mtoto mdogo eh? Niambieni mnachotaka kunificha. Yawezekana hata yule aliyemuua mke wa Mofo mlinitegea nyie. Tangu tunatoka pale Kitunda, huyu alikuwa ananiangalia kwa mashaka. Sasa nataka mniambie ukweli sasa hivi. Lisa akaweka mkazo kwenye akitakacho huku sauti yake ikiwa katika hasira. Lisa, tulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Na kila hakumaliza kauli Malocha akaa amekatwa na Lisa. Sitaki maelezo ya kipumbavu kama hayo. Nataka muwe straight katika majibu ninayotaka. Nini mnanificha? Mume wako anashirikiana na Robo. Malocha akamwambia Lisa na kuondoka lile eneo huku akiwa kakunja sura yake. Akabaki Muba ambaye alikuwa akimtazama Lisa aliyekuwa katika mkanganyiko wa hali ya juu baada ya maneno yale. Haiwezekani. Lisa alitamka hayo huku taratibu akishuka na kujikuta akikaa chini. Ni kweli Lisa, na yeye ndo nilimuona mara ya mwisho kabla sijazimia ile juzi wakati nyumba yangu inalipuliwa. Muba alichomelea ukweli ambao anaujua. Na hata hicho kibanio cha mwanao kinafanana na kile ambacho kilitema sumu na kuua wenzetu kule nyumbani. Nawezekana yule mtu uliyepambana naye kakuacha sababu ya ukaribu wako na Gana. Muba akamaliza huku naye akienda kukaa pale alipokaa Lisa. Yawezekana ile picha ya Martina iliyoonyesha Robo wakati tumemkamata kampa yeye Gana. Kama kampa yeye basi tayari anajua siri nyingi sana zituhusuzo. Lisa akaamua kufunguka. Ni kweli kakuwekea GPS katika mifuko yako mingi unayokuja nayo kazini. GPS hizo ni ngumu kujulikana pale unapokaguliwa na vifaa vya FISSA, kwani GPS hizo ni za plastiki na hazitumii aina yoyote ya umeme. Muba akamtobolea ukweli uliokuwa mgumu kuamini kwa yeyote mwenye mapenzi.
Okay, sasa naanza kupata picha. Kwa nini anamfundisha Martina kutumia silaha? Mjinga sana yule. Kesho naenda kumuua. Lisa aliongea kwa kiapo na kunyanyua uso wake ambapo alikutana na uso wa Malocha ukiwa unamtazama kwa makini. Lisa, hata ukipewa miaka 20 ya kumuua Gana hutoweza. Yule umuonavyo sivyo alivyo. Ni heri kukutana na treni ya umeme lelini kuliko kukutana na uso halisi wa yule mtu. Tutakupoteza dakika 0 tu. Malocha akamtahadharisha Lisa kwa maneno machache. Sasa nitafanyaje? Lisa akamuuliza Malocha. Cha msingi wewe ni kutulia hapa. Hatofika mtu hapa. Au kama waweza rudi kwako na kujifanya hujui lolote. Na kingine, mtoto wako anafundishwa kulenga huku anaonyesha picha ya Frank. Malocha akamaliza na kuelekea chumba kilichokuwa na mitambo ya kipelelezi. Akamwacha Lisa akiwa kakodoa macho asijue nini afanye kwa wakati ule. Muba naye akanyanyuka na kuondoka eneo lile akiwa na amani kiasi baada ya Lisa kugundua ukweli. Itaendelea. Ila kweli kuna vitu vingine ni bora mtu usijue ukweli kuliko ukajua ukweli. Yaani bora ukawa unaishi na chatu ndani alafu usijue unaishi na chatu, utakuwa na amani tele, yani safi. Ila utakapogundua unaishi na chatu, mbona utaanza kujishtukia rafiki yangu. Ni maisha gani Lisa ataweza kuishi na huyu mume wake? Ataweza kuishi naye kweli baada ya kujua kwamba ni mtu asiye wa kawaida kiasi kwamba Malocha anakuambia hata tukupe miaka 20 ya kumua yule mtu utatoka kapa, kwa sababu si kama vile unavyomchukulia. Tukutane sehemu ya 12. Walikuwa na maisha gani baada ya Lisa kujua ukweli kwamba anajulikana siri zake zote, kwamba hata yule mtoto anayemlea anajua kabisa kwamba si wake. Lakini Lisa kajua kwamba yule jamaa ni moto wa kuotea mbali. Tukutane sehemu ya 12, Duka la Roho.